Mapenzi yanifanya silali mo bebe, yananifanya. Unasikia? Yani
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, leo ni siku nzuri sana kwetu na tuna mgeni leo alikuja kututembelea kwenye studio zetu, na hii hapa ni Moz Public TV, ni mimi mtangazaji wako Moses King. Nyuma ya kamera tuko na Dogo Vani. So tutakwenda kupiga story na kaka huyu, lakini mbele ya vyote atakwenda kujitambulisha, umfahamu hata kama umeshawahi kumuonaga, lakini wacha ajitambulishe kwa mara nyingine kwa sababu yuko ndani ya Moz Public TV. Brother, inakuwaje?
Salama kabisa.
Karibu sana kwenye Moz Public TV.
Asante sana, asante sana.
Unajisikiaje kuwepo hapa kwenye studio za Moz Public TV?
Kwanza najisikia vizuri sana na nimefurahi sana kupewa mwaliko kufika hapa. Jambo la kumshukuru Mungu na najisikia kuwa happy kabisa.
Safi sana, na sisi tumefurahi sana kwa kufika kwako, lakini ndugu mtazamaji labda angependa kukufahamu majina yako, unaitwa nani?
Vizuri sana. Kwa jina naitwa Rio DiCaprio XL bana bale ndonge bakela mpakaso. Ukitaka kabisa kuingia hata kwenye channel yangu ya YouTube andika tu Rio DiCaprio utanipata vizuri sana.
Poa, Rio DiCaprio ni mtu ambaye amejizolea umaarufu wake wa kutosha kutokana na kazi zake anazozifanya mbele ya jamii, na nafikiri watu wengi wanalifahamu hilo. Lakini Rio, tumekuona ulikuwa mshiriki kwenye kundi la Lonyondo Group. Kwanza tunataka tujue ilikuwaje mpaka ukajiunga na Lonyondo Group.
Lonyondo Group nimeikuta kitambo sana, kipindi ambacho nimejiunga nao nilikuta tayari Lonyondo ipo na ilikuwa tayari na wahusika ambao wanahusika na ile kundi. Lakini wakati nilifika hapa Iowa nikajiunga na ile kundi. Kiukweli kipindi ambacho niliingia mle kasi ilizidi. Kasi ilizidi na nguvu ilikuwa kabisa. Na kipindi tulikuwa na kiongozi au president wetu alikuwa anaitwa Dems Bushiri Lombe, ndio alikuwa kiongozi wa Lonyondo Group.
Okay, ulivyoingia unasema hapo ulivyoingia na kasi ikaongezeka. Unahisi hiyo kasi iliongezeka kutokana na nini?
Unajua hata kwenye wachezaji wa mpira mnajuanaga ni tuseme namba 9, namba 2, 7, 8 hivyo. Kwa hiyo kipindi ambacho mimi nimeingia kwenye group ya Lonyondo nimekuta defense pale moja ambayo ilikuwa iko na kasi. Kwa kipindi ambacho nilikuta mle nikamkuta Samueli alikuwa pale na yule kabisa alikuwa nguvu sana. So kipindi ambacho na mimi niliingia basi tukakuta tuko wachezaji wawili ambao kabisa tunaendana vizuri. Kwa hiyo tulimecheza game vizuri sana na ndio maana ukakuta Lonyondo ikakuwa kubwa na ikazidi kujulikana sana Marekani.
Asante sana. Lakini Lonyondo ni group ambayo inafanya vizuri sana hapa Marekani na ni kundi ambalo linaalikwa sehemu tofauti tofauti kukitokea event fulani. Lakini tungependa kujua machache kuhusiana na uongozi wenu wa lile group la Lonyondo. Aje tuseme kio.
Asante sana. Unajua Lonyondo ndio group ya kwanza kuanza mziki hapa Marekani. Na ndio maana wanasemaga Lonyondo ni timu ya taifa au group ya taifa hapa Marekani. Na sijawahi kuamini kabisa kama kunaweza kutokea group yoyote ile Marekani ikapinzana na Lonyondo. Hapana, nasemaga haitakuaga. Lonyondo ni group ambayo ina viongozi na ina sheria zake. Kipindi cha kwanza president wetu alikuwa ni Dems Bushiri kama kisi nilivyowaambia hapo awali. Na Lonyondo si group ya mchezo hapana. Lonyondo unaweza ukayalika sehemu, ukatia kwanza pesa chini pale. Hakuna pesa, Lonyondo haendi sehemu. Kwa hiyo ndio maana unakuta Lonyondo ilijizolea sana umaarufu kwanza wa kwenda state mbalimbali. Lonyondo imetembea sana state mbalimbali, Lonyondo ilikuwa inafika, na mbele ya kwenda kwenye state lazima kwanza pesa itaweka chini, kama ni harusi, kama ni Lonyondo ilikuwa inalikwa mpaka kwenye masomo, kwenye makoleji unakuta tunapewa hizi cheke, tulikuwa tunapata hata zile macheke. Kwa hiyo ni group ambayo ilikuwa na msimamo na ilikuwa na viongozi, na wala viongozi ndio walikuwa wanatosha sheria, okay, nyie mtaenda state fulani, tumealikwa state fulani. So na tulikuwa na mabinti na wanaume mle ndani, tutakodiwa mahoteli, tutalala kwenye mahoteli, tutaenda kwenye show, tutafanya show, tutamaliza, tutarudi kwenye state yetu. Kwa hiyo group la Lonyondo ni group ambayo watu wanapasha kuheshimu kwanza, kwa sababu ni group ambayo imefanya vizuri sana Marekani. Ukitaka group ambazo zimefanya vizuri Marekani, au utakosa kutaya Lonyondo.
Poa, lakini tugusie kwanza kidogo kuhusiana na upande wa pesa. Unasema kabla Lonyondo haijaenda sehemu lazima pesa ziwekwe pale chini. Vipi kuhusiana na Hizo pesa waga mnazitembezaje? Mnazigawa pale pale au mnakuwaga mna akiba ya kuchunga hizo pesa kwa sababu ya timu?
Yes, Lonyondo ilikuwa na account. Lonyondo ilikuwa na account, zile pesa zitakuja, zitafika mikono ya wachezaji. Zinaenda kwa kiongozi, kiongozi anasema okay, pesa hizi hapa. Kwa hiyo unakuta pesa zinaenda kwenye account. Kwa hiyo kama kutakuwa tatizo kidogo kwenye group, kiongozi ndio anaweza kusema okay, naona kama inahitajika kila mtu apate kidogo kidogo, ambazo zitabaki zinaenda kwenye account. Vitu kama hivyo.
Poa, na uligusia kuwa mlikuwa na kiongozi Dems Bushiri. Ina maana tafsiri kama vile mlikuwa, kwa sasa hamko naye. Vipi kimetokea nini mpaka mkatengana na Dems Bushiri?
Ameongoza sana. Dems ni mtu ambaye ameongoza sana Lonyondo Group. Unajua kuna kipindi ambacho mtu ana staff ameongoza vizuri, lakini mwisho anasema mimi kwa uongozi wangu hapa nimefika sasa mwisho, mnaweza mkajipeleka sasa nyinyi kama nyinyi. Kiukweli amejitahidi sana Dems kwa group ya Lonyondo, amejitahidi sana sana sana. Kwa hiyo kidogo amestaafu, akatuacha sasa, mmeshakuwa jiongozeni kama nyinyi kama nyinyi. Na ndio maana ukuta tulijiongoza sisi kama sisi. Yeye akasema kwanza pumzike, na kweli wakati alikuwa kiongozi wetu tulikuwa tuko fresh sana. Na ukiangalia hata kipindi ambacho Dems kwa kiongozi wa Lonyondo, Lonyondo ilikuwa vizuri sana. Hata ndugu msemaji una uhakika ule. Lonyondo ilikuwa inafanya vizuri, Lonyondo hata kunenepa tulikuwa tunanenepa, machafu ilikuwa inatoka. Tulikuwa tunahudumiwa vizuri, tunakula. Watu mnapelekwa kwenye mahoteli, mtu ana wewe hapa Marekani sijui kama kuna watu wa management. Sijui kama kuna watu wanao. Hawana. Lakini mtu anawashika mkono. Dems alikuwa anatushika mkono. Mtu mnakula kwenye mahoteli, mnagharamiwa mahoteli. Sasa ni machafu itakosa kula. Lazima machafu ilikuwa nakuwa. Unaona? Kipindi chake, lakini sio kipindi hichi. Kipindi cha Dems anaongoza Lonyondo, watu walikuwa vizuri, watu wanakula vizuri, watu wananenepa, machafu inatoka. Sasa watu wanaisha ndugu yangu hapa. Si mchezo. Ndio hivyo ndugu yangu.
Sawa sawa, naona umemwagia sifa nyingi sana bwana Dems na hongera sana kwake, lakini
Saluti sana.
pia tungependa kufahamu nini tatizo. Ulisema hapo kuwa alijamulia kustafu, lakini kwa kustafu kwake akukutokea labda maneno kidogo kidogo mpaka akajamulia kusema acha mimi ni stafu kwa sababu labda grupe limeshaanza endeshwa, ndivyo sivyo?
Kiukweli hapana. Kiukweli naweza kusema hapana. Aliamua tu akasema nimechoka kidogo. Unajua ni mtu ambaye ana mambo mengi. Ule anaongoza hata zingine timu Afrika. Anasaidia watu wengine Afrika. Kwa hiyo unakuta hataweza kusaidia huku, asaidie huku, asaidie huku, atachoka na yeye. Kazi kwa ishakuwa nyingi, lazima mtu uchoke. Kwa hiyo alichoka kidogo, akaona kwanza staff. Sio kusema kwamba amestaafu labda amefanya ugomvi na group. Hapana. Amechoka tu, ameamua kupumzika.
Poa sana, lakini kwenye grupe ukiangalia sehemu yote ambayo ina watu wengi lazima mizozano iwepo kidogo kidogo, japokuwa lakini ni lazima tupate kujua kuhusiana na grupe lenu la Lonyondo, mko watu zaidi ya watatu wawili, I mean watu wawili kuendelea.
Tunakuwa wengi sana.
Okay, vipi kuhusiana na changamoto zenu nyinyi kama nyinyi kule mkizozana au mkipishana kauli kidogo, vipi maamuzi yanakuwaga yanamuliwagwa na nani?
Kwanza Lonyondo ina captain. Ni kama vile timu tu. Lonyondo ina captain ina sous captain. Yaani kuna kiongozi na wa chini yake. Kwanza So kwa hiyo kundi kama lile haliwezi kuwa nakosa vurugu, lazima. Watu kama Lonyondo sio watu tatu. Tukikusanya Lonyondo hapa kama 10 tunaweza tukafika. Na kipindi ambacho kunatokea vurugo, ambaye anasimamiaga kila kitu ni captain. Anawaita, mnafia nini? Anawashauria, na akiona kama hawezi sana, su captain anachukua na yeye, anashauria. Ikishindana tulikuwa tunapeleka kwa President Dems. Dems ndo anasawazisha. Kipindi hicho, lakini
Poa, lakini sasa kwa sasa hivi hamna kiongozi. Vipi mkizozana maneno yenu mnayapeleka kwa nani?
tunamaliza sisi kwa sisi tu.
Poa sana. Vipi kuhusu kapteni? Kapteni ni nani? Ni wewe au ni?
Kapteni ni Samuel. Mimi nilikuwa wa chini ya Samuel. Yeah.
Poa, lakini tumeona uliongea hapo kwenye group mko watu wengi zaidi ya 10, lakini tukiangalia kuna event chache ambazo zilipitikana hapo mwisho wa mwaka, I mean mwaka jana. Lakini kuna event ambayo mlikuwa mnajumuika watu wachache, unakuta mko watu wa 4, wa 5. Sasa wale wengine wote vipi, waliendaga wapi au kuna shughuli zingine ambazo zimewabana?
Unajua Lonyondo mna wanafunzi pia. Kundi la Lonyondo Group mna wanafunzi. So kipindi cha masomo unakuta watu wako busy sana. Hasa wanafunzi hautawapata. Kwa hiyo unakuta kuna watu wale wa meere tu. Vile vichwa. Lonyondo hata kama ni wawili wakiingia kwenye podium pale kwenye show, show inaharibika ndugu yangu. Mimi nakwambia ukweli. Lonyondo inaanza mimi nikikumbuka nilikuwa Rockford. I don't remember, sikumbuki vile. Ilikuwa kama mwezi gani sikumbuki, ilikuwa ni Valentine Day ya wapenda nao hapo Rockford. President James alinisukuma peke yangu, mimi kama Rio ndio nilienda Rockford. Nikikumbuka, sikumbuka, nasahau tu kwa ni mwezi gani. President James akasema, tukakaa kwenye kikao akasema okay, Rio we nenda. Juu kulikuwa sehemu state nyingine kwa inaitwa Lonyondo. Kwa hiyo wale wengine wakaenda kushughulika kwenye ile show state nyingine. Mimi nikaenda sasa, wakanipeleka Rockford peke yangu. Ndugu yangu, nenda kwenye Instagram yangu ya zamani, kwa sababu Instagram yangu kuna mtu aliiba account yangu. Mpaka sasa hivi sina Instagram. Kwa hiyo Instagram yangu ya zamani, lakini na Instagram nyingine mpya tukiandika Rio DiCaprio itakuja. Nilienda Rockford. Baba, usiambiwe. Nitakutumia hiyo video utaona. Nilichafua peke yangu. Nilikuwa niko peke yangu. Na ndio maana nakuta Lonyondo hata kama tuko wawili, hata kama tuko mmoja, tunafanya vizuri.
Hongera sana, lakini umesema hapo kuwa mlikuwa mmealikwa sehemu nyingine, kiongozi Dems akaamua kukutuma wewe peke yako Rockford, wengine wakaenda kwenye state nyingine. Ilikuwaje mpaka ukaaminiwa wewe kwenda peke yako kwa upande wako na wengine wote wakatumwa state nyingine?
Kwanza ilikuwa twende wawili, mimi na kapteni, ilikuwa twende mimi na Samuel. Lakini wale ambao wangeenda kwenye ile state kule hawakuwa wazoefu sana. Kwa hiyo hawezi kapeleka wachezaji wenyewe kule ambao hawako nguvu. Kwa hiyo inabidi kukue kiongozi, kukue kichwa kule. Kwa hiyo wakijipanga hivi, yule kwa katikati kidogo wanajisikia uzito. Sasa ikaonekana yeye captain aende kule. President Dems akasema Rio, wewe nenda Rockford. Ndio si president yeye aliamua vile, akasema hapana, nikimpeleka Rio Rockford kutakuwa sawa, nikimpeleka Samuel kule kwenye state nyingine hawa na wengine wa wachezaji kule kutowaka tu moto. Kwa hiyo anatujuaga, nikipeleka Rio huku kutowaka moto, nikipeleka Samuel huku kutowaka moto, vitu kama hivyo. Yes.
Sawa sana. Rio ushafanya vitu vingi sana na tunakujua umaarufu wako umejizolea kabisa bila shaka, lakini mwaka wa 2020 kama sikosei, niliona umeachia video yako ya katika ya single mwenyewe kabisa, lakini watu tukawa tunajiuliza Rio ni mwanagrupu wa Lonyondo, vipi tena ameanza kujiingiza kwenye mziki afu anaimba peke yake bila wenzake wa Lonyondo? Imekuwaje mpaka ukaamua kuanza kuimba?
Unajua mimi ni mwanamuziki kitambo sana. Mimi niimba ukienda Tanzania, unajua Tanzania, wewe umetokea Tanzania. Kambi ambayo inaitwa Nyarugusu. Yep, mimi nikaa pale, ni camp ambayo mimi nimekaa. Na nilikuwa naimba au kucheza mu JVC muziki. President wangu alikuwa Kalao. Ukisema tu JVC muziki ya mule mkambi, President Kalao, basi mimi nilikuwa kwenye ile bendi. Kwa hiyo kipindi ambacho nimefika Marekani, so nikajiunga na Lonyondo, na ukasema kwamba umeona ngoma yangu mpya ambayo nimetosha tu hapa 2020. Kiukweli nimetoa ile nyimbo. Na mbele ya mimi kutosha ile nyimbo nilimuona kiongozi bwana. Unajua, kamuona Dems kaambia hapana. Kidogo nataka kwanza nijikuze. Na nataka mimi nione uwezo wangu uko wapi. Kwa hiyo akaambia sasa leo nikusaidie nini? Nikamwambia naomba tu niruhusu nitoe ngoma. Kaambia poa, si vibaya kama tayari unajiamini na unataka kuachia ngoma. Kwa hiyo basi kaniruhusu. Na wakati aniruhusu kiroho safi kabisa, kaambia nenda ukatoe ngoma, nenda ukatoe, ujukuze na wewe kama vile mwanamuziki. Kiukweli ile ngoma ilinichukua muda kuipanga vile. Unajua sisi wasanii ambao tunaimba bolingo na hao ambao wanaimba tu nyimbo za kawaida kama vile kina Diamond, Kiba, zile style za hivyo haziwachukui muda sana kuenda kwenye studio. Lakini sisi ambao tunaimba nyimbo za bolingo, unajua sisi tunatumikisha vitu nani, vyombo vingi, guitar, drums, sijui nini. Hebu nenda YouTube yangu, sikia katika, sikia vyombo tu vinavyolio, utasema hii ngoma Vimepigwa vyombo. Huyu dogo amejitahidi yani, mapenzi yanifanya silali mo bebe yananifanya. Unasikia? Yani ni ngoma ambayo mimi nikisikia najisikia raha sana. Na ili nichukua muda mimi kuitengeneza, lakini inshallah imefanya vizuri. Yeah.
Sawa, hongera sana kwa ngoma. Tumeona ngoma ilifanya vizuri sana, lakini tukawa na maswali ya tulijiuliza vitu vingi. Rio ni mwanamuziki, ni mwana group wa Lonyondo, lakini kwenye ile video hakuhusisha hata watu wa Lonyondo kidogo waonekane mle ndani. Ilikuwaje mpaka ukaamua usiwachukue wana Lonyondo? Sasa wale wa mabinti na wale wa wakubwa wakubwa kama Gisu ulivyosema Samueli na wengineo.
Kipindi ambacho natengeneza ngoma katika nianza kuitengeneza, wakati nianza kuitengeneza ikaisha. Sasa ikabidi nianze kuchukua wachezaji. Nilichukua wachezaji wa Lonyondo wote, tulikuwa tunafanya mpaka na practice. Kipindi ambacho tunategemea sasa kwenda kushuti video, kumetokea tatizo kidogo. Unaona? Lakini wachezaji wote wa Lonyondo walikuwa kwenye practice ya kuitosha katika. Lakini kipindi ambacho nataka kutosha sasa ngoma katika video yake, kukatokea tatizo kidogo, wachezaji wamoja wakakuwa wamepata emergency fulani hivi kama Samueli na binti mwingine. Kwa hiyo ikakuwa vigumu wao kuonekana kwenye ile video. Basi unajua mimi ni mwanamuziki, nikaandaa wachezaji wengine faster faster. Unajua mimi ni mwanamuziki, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Ngoma ikatoka, watu wakaikubali. Kwa hiyo nilitumia tu ujanja fulani wa haraka haraka. Kwa nini sikamati mwingine wachezaji? Ngoja nikawakusanyisha, practice kila siku kila siku, basi tukatoa ngoma. Sikusema kwamba sikushirikisha watu wa Lonyondo, hapana, walikuwemo, lakini wamepata emergency hiyo siku, ndio maana hawakufanikiwa kuja kutosha kuonekana kwenye ile video katika.
Sawa, huu ni mwaka wa 2022. Mna mpango gani nyinyi kama Lonyondo au wewe kama wewe kuendeleza mziki wako?
Ndaongelea kwanza kuhusu Lonyondo. Lonyondo kidogo sasa hivi kuna upungufu fulani kidogo, eh? Kuna wako tuko down kidogo, tuko down, tuko slow kidogo. Lakini ngambo yangu sasa hivi ninaandaa kitu kizuri sana. Ninaandaa sebeni moja inaitwa Mariage. Yaani ukisikia hiyo ngoma bado naitengeneza tu, iko kwenye studio inatengenezwa, inaitwa Mariage. Ni sebeni, itakuwa ni mwanzo mpaka mwisho. Mariage ndo titre ya ngoma ambayo nitakuja nayo na watu wataipenda, lakini bado iko kwenye studio ya.
Poa sana, nafikiri ni mambo mazuri na tumefurahi sana kupiga na wewe story na mengi tumeyaongea, na nafikiri wadau pia wamependa ulivyozungumzia, kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa wanataka wakifahamu. Kwa hiyo labda kuna chochote cha kupenda kuongea na mashabiki zako?
Asante sana mashabiki wangu ambao mnanitizama sasa hivi. Kwanza nawashukuru sana na ninajivunia. Yaani nyie ndio mnatuma mimi Rio najulikana, kama Rio ni maarufu au kujulikana Marekani, ni nyinyi mashabiki wangu. Kwa mashabiki wangu mimi nawapenda sana. Nawapenda sana na nawaandalia kitu kizuri sana. Niko na nyimbo mpya ambayo nitakuja nayo inaitwa Mariage, na itakuwa ni ngoma nzuri sana. Mtaipenda sana. Iko bado ipo kwenye studio. Muendelee kuniunga mkono, muendelee kunisupport mimi kijana wenu Rio DeCaprio XL bana baleli nonge bakela mpakaso. Muendelee kunisupport. Muendelee kunisupport na waandalia kitu kizuri sana. Sebe ni mwa mzuri sana. So msikose kunifollow Instagram, ile andika tu Rio DeCaprio, Facebook, TikTok ni ile ile jina. So kwa hiyo nawapenda sana, nawapenda sana mashabiki wangu ya.
Alright man, asante sana kwa muda wako. Yeah, man. Ndugu mpenzi mtazamaji, hapa ni Moz Public TV. Kama unavyojua tunaka jambo ndogo. Leo tulikuwa na mkubwa Rio DeCaprio kwenye studio za Moz Public TV. So usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment na kushare, pamoja na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram tunatumia pale kama official MPTV, alafu kule nyuma kuna namba 4. Pia kwenye Facebook tunapatikana kama Moz Public TV. You already know. Na mimi mtangazaji wako pia napatikana kama Moz_King na mwisho kuna namba 4. Unaweza ukanifollow pale ili kupata update nyingi sana za Moz Public TV.